Yes, bana, msimu uliopita haukuwa msimu mzuri sana kwa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Si msimu mzuri kwa maana ya kwamba hawakupata taji lolote la ndani, lakini pia taji la nje kwa maana la bara la Afrika. Mashindano yote ya ndani hapa wananchi Young Africans wametawala soka la ndani wakipata taji la ligi kuu ya NBC, lakini pia Azam Sports Federation Cup, lakini pia mchezo wa ngao ya jamii pia Yanga walikuwa na faida wakati ambapo ligi inaanza. Sasa taarifa ya Simba ni mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba wanakuwa katika wakati bora sana, na ripoti yake inaeleza kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mpango bora wa kuhakikisha kwamba wanaanza msimu mpya 2023 2024 kwa nguvu ya tofauti, na lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanauzima utawala wa watani wao wa jadi klabu ya Young Africans, kwa maana wapate mataji ambayo wameyapoteza kwa misimu miwili, taji la ligi kuu, taji la Azam Sports Federation Cup, lakini pia lile taji la ngao ya jamii ambalo kimsingi litaanza kabla ya ligi kuanza. Sasa ripoti za pre-season ya klabu ya Simba na kusogezea hivi sasa. Mimi ni nahodha mstaarabu panako dimba Jacob Mlai, ili VOT Media. Cha kufanya ni kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili tuendelee kukupa zile taarifa ambazo kimsingi unastahili kuweza kuzipata kwa uzuri kabisa na kujua nini ambacho kinaendelea hususan katika medani za kimichezo. Sasa klabu ya Simba ina mpango thabiti wa kuhakikisha kwamba wakati ambapo wanajiandaa na msimu mpya wanafanya pia maandalizi mazuri ya kuelekea msimu unaokuja. Misimu kadhaa hapa tumeshuhudia Simba ikiweka kambi Morocco na baadhi pia ya mataifa mengine kuhakikisha kwamba wanaiandaa timu kwa ajili ya msimu unaokuja, kwa maana misimu mipya, ili wawe na wakati bora sana. Sasa hadi sasa vigogo wa Simba wenyewe wameshapendekeza timu kwamba itaenda kambi ya pre-season, na eneo ambalo limetajwa kwa ajili ya pre-season ni pale nchini Uturuki, na mwezi unaokuja, kwa maana ya mwezi wa saba, klabu ya Simba inataraji kuweza kufunga safari kutoka Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya ambayo atayafanyia pale nchini UTURUKI. Taarifa ambazo zipo hivi sasa ni kwamba Julai 15 kikosi cha Simba kitaondoka nchini kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo kambi ya maandalizi ya pre-season ya kujiandaa na msimu mpya, kwa maana msimu unaokuja, na hii kambi itakuwa si chini ya wiki 2, yani itakuwa ni kambi ambayo sio chini ya wiki 2 ambayo itafanyika pale UTURUKI, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaiandaa Simba kwa ajili ya msimu unaokuja na kujua kile ambacho kinaendelea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea, lakini pia wakati na kujuza sana taarifa ambayo ipo ya Simba na pre-season ya pale UTURUKI, kuna taarifa pia kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Timu ya taifa ya Burundi itakuwa uwanja wa Mkapa kuanzia saa 10 kamili za jioni siku ya leo kucheza mchezo wa kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Namibia, huku ikimkosa nahodha Saidi Ntibazonkiza ambaye amepewa mapumziko licha kuwa mfungaji huyo bora wa ligi kuu msimu uliopita, akicheka na nyavu mara 17 na asisti 12, mabao sawa kabisa na Fiston Kalala Mayele. Saido hatakuwa uwanjani kutokana na kupewa mapumziko ya kimkakati. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Burundi ni kocha wa zamani wa KMC, kocha wa zamani wa Mbao, kocha wa zamani pia wa Azam FC, namzungumza Etienne Ndayiragije ambaye yeye anasema kwamba amemwacha kutokana na kucheza mechi nyingi msimu huu akiwa na klabu ya Simba, lakini pia akichezea Geita Gold, hivyo kumpa muda pia wa kupumzika, kwani kuna mechi nyingi zijazo zitakazohitaji uwepo wake na zile za klabu ya Simba pia. Kwa hiyo wamempa muda wa kupumzika, wakati Simba wakifanya maandalizi ya mwaka mpya wa ligi, kwa maana msimu mpya wa ligi, wakijiandaa na mwezi unaokuja kwenda pale UTURUKI kwa ajili ya kambi. Kwa mujibu wa ripoti nilizokupatia hapa, Saido Ntibazonkiza yeye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Burundi ambacho kitacheza uwanja wa Stadio D Benjamin Mkapa. Taarifa kuhusu mnyama Simba Lunyas, watu wengi wanauliza zile thank you vipi? Na sisi tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika, lakini kuna ripoti za chini ya kwamba Simba tayari wameshaachana na Mohamed Ouattara, wameshaachana na Ismail Sawadogo, lakini pia Peter Banda. Kwa tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi wakati wote ili uendelee kuenjoy kile ambacho kinaendelea kupatikana kupitia VOT Media. Mara zote tumechangamka. Chao.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.